Karibu tena mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye taarifa hizi. Saa moja kutoka sasa tunatarajia kwamba mahakama itakuwa inasikiliza kesi kuhusiana na kuondolewa afisini kwa naibu rais Rigathi Gachagua na yapi ambayo yatakuwa yanafuata kuhusiana na hayo. Kumbuka tayari naibu rais mteule alishapitishwa na bunge na shughuli iliyosalia ni kula kiapo. Lakini hayo hayajatokea kwa sababu amri ya koti iliyotokea mwishoni mwa juma jana ilisimamisha shughuli za kumwapisha naibu rais mteule hadi pale atakaposikiliza yale madai ambayo yamewasilishwa kotini ya kupinga mchakato huo kwa jumla. Tutakuwa tunakufuatilia hayo na kukujuza hapo baadaye. Na studioni naendelea na mazungumzo haya nikimhusisha Charles Omanga ambaye ni wakili na vile vile nikimhusisha Sandra Njoki akiwa ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na Jimmy Giko ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Nitakuwa napata maoni yao kuhusiana na muda uliopo kisheria katika kuziba pengo lililoachwa la naibu rais na shughuli ambazo zinaendelea mahakamani, tukijua kwamba wakati mwingi shughuli za mahakama huchukua muda kulingana na ushahidi uliowasilishwa na pia muda wa kuthibitisha kabla kutoa uamuzi. Lakini kabla ya hayo tuzamie taarifa hii ambapo chama cha UDA kinasema kwamba katika kipindi cha wiki moja kitamng'atua rasmi naibu rais. Tupate taarifa hiyo kikamilifu.
Omar ambaye aliongoza hafla ya kukutana na wanachama wa UDA katika kaunti ya Uasin Gishu alishikilia kwamba kidagaa kimemuozea naibu kiongozi wa chama na chini ya wiki 2 nyumba ataiona paa.
Kama yeye si naibu wa rais, itabidi ajitenge, atoe nafasi hiyo, mwingine ahudumu kama naibu wa kiongozi wa chama.
Huyo naibu wa chama tutamng'atua, na kwa sasa ambaye ni naibu wa chama tuko naye Profesa Kithure Kindiki. Yule Rigathi Gachagua tutakuwa na mkutano wetu wa NEC na tunamng'atua kwa sababu yeye hazingatii maadili ya chama chetu cha UDA.
Omar akasema kwamba Gachagua alikuwa kimumunye aliharibikia ukubwani.
Fuata msimu na ongojea hii hali ya serikali ama ya hali ya mahakama imalizike.
Viongozi hao wakasema chama cha UDA kipo tayari kumuidhinisha Kindiki Kithure kuwa naibu kiongozi wa chama pindi tu atakapoapishwa.
Sasa yeye tutamwacha aende atafute chama chake ambaye atashughulikia maadili hayo kwa maadili ya Kenya Kwanza na ya UDA. Tuko naye Profesa Kithure Kindiki na mkubwa wetu ambaye ni party leader Daktari William Ruto.
Yote sasa yapo kwenye mahakama na asasi husika zikitathmini hatma ya Gachagua.
Naam, tunaona ni kwamba masaibu bado yanamwandama aliondolewa afisini kama naibu rais. Lakini tuzamie taarifa nyingine ambapo siku moja baada ya naibu rais aliyeng'atuliwa Rigathi Gachagua kuondoka hospitalini, imewekwa wazi kuwa kung'atuliwa kwake kulitokea baada ya kukataa kujiondoa mamlakani mwenyewe. Viongozi wa kisiasa kutoka mirengo tofauti wamefichua kuwa Rais William Ruto na Gachagua walitofautiana vikali kwa mambo ambayo wao tu ndio wanayajua. Pia imebainika kabla ya wanasiasa kupiga kura kwa mswada huo, wanasiasa walikutana na naibu rais na Gachagua na waziri wa usalama Kithure Kindiki ambaye amependekezwa kuchukua nafasi ya naibu rais. Ken Gashuhi anaarifu.
Baada ya kung'atuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua, imebainika kuwa kulikuwepo na majaribio ya kufanya mapatano baina yake na Rais William Ruto kupitia wanasiasa na viongozi wa dini, ila hayakufua dafu. Haya yamefichuliwa na maseneta Karungo Wathang'wa, John Methu na Tabitha Karanja wa kaunti za Kiambu, Nyandarua na Nakuru mtawalia wakati wa mazungumzo katika kituo cha runinga ya Inooro.
Mundu wothe wanagĩa na kanya ga kumwarĩria nĩ oĩ atĩ ndarĩ ũndũ angĩrendire gũthikĩrĩria, ona nginya mabishop marĩa mathegeretie. Nĩ oĩ archbishop wa kanitha wa ACK amerire ndeto icio itirĩ mũndũ ũkwario nginya ciambe irĩkio nĩ mbunge, nginya mũndũ ũcio akorwo atarĩ gĩtĩ-inĩ.
Maseneta hao wamefichua kuwa baadhi yao waliitwa kwa vikao tofauti na Rais Ruto na naibu wake Gachagua ili kusuluhisha tofauti zao, lakini wakagawanyika zaidi.
Tugatũmwo nginya no ame thirikari-inĩ magageria kũmũikia nja, mwĩre eherie gĩtĩ-inĩ nĩgetha wa mbere akahota kũrũgama 2027, nĩgetha ahote kũheo mbeca ciake iria ciĩtagwo cia retirement.
Wanaomuunga mkono Gachagua wakisema kuwa kung'atuliwa kwake ilikuwa njama ambayo imetekelezwa kinyume cha sheria na chuki isiyo ya kawaida.
Ũngĩhĩtũkia watho wa kawaida, speaker no anine ona thikũ 4 kana 5 kana mweri mũgima ũtarĩ wagazetwo, Kana gazeti ĩtarĩ ĩrauma. No ĩno ya kũhagũra mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri ĩgakorwo atĩ ĩrauma na ihenya mũno.
Eko katiba na mawatho nĩ karona 74 rĩ, wenu ũrona thikũ igĩrĩ.
Pia kuna madai kuwa maseneta walilipwa ili kuunga mkono hoja ya kumbandua Gachagua, wengine wakisema kuwa uamuzi wao ulikuwa baada ya majadiliano na Ruto na Gachagua.
Aikie kura nĩ ũndũ wa gũ protect gĩtĩ gĩake, aikie kura nĩ ũndũ wa gũ protect biacara yake, na aikie kura nĩ ũndũ wa mbeca, tondũ korwo we nĩ mũira, no korwo e honest, no akwĩre atĩ mbeca iria ciaheanwo bunge ya Senate itirĩ ciaheanwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo.
Hata hivyo, maseneta hawa wamekubaliana kuwa Gachagua hakupata haki katika bunge la kitaifa na lile la seneti. Ken Gachuhi, KTN News.
Naam, na nizungumze labda na wachanganuzi hapa na wakili kuhusiana na taarifa ambazo tumeziona. Kwanza labda tukizungumzia taarifa ambayo imekamilika hivi punde ya madai kwamba kumekuwa na njama, sio kitu cha sasa hivi, alikuwa ameshinikizwa kujiondoa afisini kabla na masuala mengine kama hayo ambayo tunaona yakiibuka. Maoni yako ni yapi Jimmy kuhusiana na hili?
Mimi kwangu maoni yangu ni mengi kwa hilo swala. Rigathi ndio alifanya kazi, utendakazi wa serikali ukakuwa na shida kubwa sana. Juu yeye huwezi chukiwa na watu 1000 na mnafanya kazi nao. Yeye alishindwa kama kiongozi kuwashika mkono, kuwainua wadogo wake na kuwafanya kazi huko. Mahali huko kwa ofisi yake mpaka Karen, kuna mahali ilifika mpaka PDM na ni ya serikali, wafanyikazi wa huko wanakosa mpaka PDM na hela yeye ndio ako nazo. Alafu baadaye unasikia amenunua hoteli, amefanya nini. Yeye ndio alikuwa shida. Yeye kuambiwa ama kuambiwa ajiuzulu ilikuwa request ndio ajisaidie, lakini si kusema walikuwa anabembelezwa. Tunafaa kitu ya kwanza tuelewe, yeye hakuwa co-president na hakuna co-CIC, co-commander in chief kwa dunia mzima. Kwa hivyo yeye alifika mahali akamwona rais ni kama kijana mwenzake, akasahau mwenye kile kisodi kile ni William na sio yeye. Yeye kitu ya kwanza alichaguliwa kama appointee, ndio wakaenda kwa ballot. Alikosa kujielewa na power ikamwingia kwa kichwa. Kwa hivyo yeye kama aliambiwa aende, venye nimeona Karungo Wadhangu akisema hakuna mtu hata alikuwa na masaa. Yeye ilikuwa wanasheria actually hakuna mtu alitumana. Hizi vitu tulikuwa naziona kwenye rununu huko, kama wakili Ahmed Nasir wakisema ako na 12 hours to resign. Hiyo ni mambo ilikuwa tu kama porojo. Hakuna mtu alikuwa na masaa. Ule jamaa ameshinda kufanya kazi, ameshindwa kufanya kazi na wadogo wake, wakubwa, kila mtu. Ilifika mahali sasa ameweka nchi kwenye hatari kubwa sana kama tunaongea sasa hivi. Matamshi yake inaeneza chuki, inaweza eneza damu kumwagika, inaeneza chuki na kutofautisha ama ukabila. Juu sasa kama alisema Kisumu ndio walijaribu kumpoison Wajaluo huko, hiyo hoteli wanafikiria vipi? Hiyo hoteli inafaa kwanza niwaambie, kama sijui kama wakili atawaeleza hiyo wakili, hiyo ni kazi. Waambie wapeleke immediately, waende huko waseme hiyo jina yao imeharibika. Because huwezi kimbiza, ikuwe wewe ubinafsi yako ndio itamaliza nchi. Gachagua hakuna mtu alikuwa anambembeleza, yeye ndio alijikosea.
Njoki, naona unatabasamu. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na haya?
Unajua kwa saa hii aliyekuwa mdogo wa rais ni kama kila mtu sasa amechoka na yeye, lakini mpaka tumpatie fair assessment, eh? Unajua hiyo kusema kwamba walianza kumwambia aresign kitambo, mimi naweza kusema labda ni kweli, na nitasema hivyo kwa nini? Bwana Rigathi alianza kukuwa disruptive ama kutokuwa team player kutoka pale mwanzo. Kwa nini nasema hivyo? Tukikumbuka wakati ule kulikuwa na ile elections ya East African Legislation MPs. Hata nyinyi magazeti mliandika mkasema kulikuwa na mkutano State House.
Wakakutana ma MPs wa UDA wakiwa pamoja na wa Jubilee, wakati huo walikuwa akina Sabina Chege washabembelezwa wakaingia pale. Walipomaliza ule mkutano, walipanga vile watapiga hizo kura huko parliament, nani atakuwa UDA, atakuwa wa East Africa, katika Jubilee kutafanyika vipi na vipi. Na nikikumbuka vizuri, habari zilikuwa zinasema walipotoka pale, Riggy G alifanya nini? Aliita UDA MPs wa Mount Kenya waende na yeye kwake, wakafanya kamkutano kengine kadogo, wakageuza yale yote walikuwa wamepanga. Ile walikuwa wamejadiliana na wamekubaliana State House, ilikuja ikabadilishwa hapa kwenye hichi kikao kidogo. Tayari pale already unaona yule ni mtu insubordination ile tunasema. Kwa hivyo alianza uchokozi pale kutoka kitambo. Aya, tukuje Mombasa press conference. Kulitokea zile protests, rais akasimama akaongea, akasema kunaenda hivi, nimeamua hivi, tutafanya hivi. Kidogo kidogo tuona breaking news kwenye matelevisheni, tuambiwa deputy president huenda kuongea. Nchi yote ilishangaa kwa sababu kitu kama hicho hakifai kufanyika, hakijawahi fanyika.
Hakijawahi fanya.
Hata wakati tuseme Uhuru na Ruto walikuwa wako on loggerheads, hatukuona Ruto wakati akiwa deputy akifanya kitu kama hiyo. So nchi yote ikawa on standstill, tukawa tunangoja tusikie. Basi yote yale ambayo alisema tunayakumbuka, lakini the protocol ya kufanya kitu kama hiyo. Alafu kumbuka tulikuwa tukiwaona kwenye Twitter, mara kwenye Facebook, mara kwenye magazeti anajibizana na macabinet secretaries. So hii ni kumaanisha hata wale cabinet secretaries alikuwa hasikizani nao. Hasa mtu kama yule ukimwangalia, ikiwa kweli hizo ndizo tabia zake na hivyo ndivyo alikuwa akifanya kulingana na hizo habari kwa tukiziona, yule ni kumaanisha hata kama ni mtu kuja kumwambia ndugu we, husikizani na watu. Pia MPs wangapi tulikuwa tunasikia wakisema huyu mtu anataka ati kabla ufike kwa president uanze kwake yeye, kwa sababu yeye sasa ndio kingpin wa Mount Kenya.
Lazima
So wewe kama MP wa Gichugu, kama MP wa Mathira, kama MP wa wapi, unatakana ufike kwake kwanza, umwambie mi nataka kwenda kwa boss, ambapo tunajua katika processes za Wakenya na za Kenya MPs wamekuwa free kulingana na vile umejiset how close you are kwa president, unajikuta State House kulingana na vile unavyoweza kujitengezea mwenyewe. So hii inatuonyesha kwamba huyu bwana Rigathi ni kama alikuwa difficult to work with.
mnafiki.
Kwa hivyo tukisema hivyo na alafu mtu aje aseme kuna watu walikuwa washamjaribu kumwambia aresign na mapema akakataa, inaweza kuwa ni ukweli. Maanake ile history yote tunavyoiona inaonyesha kwamba ako na tabia kwamba hakuna mtu aliyekuwa akimtaka.
Naam, wakili, maoni yako ni yapi? Najua sio masuala ya kisheria, ni ya kisiasa, lakini kwa maoni yako unahisi hoja kama hizi zinapotokea wakati kama huu zinaibua hisia gani?
Kwangu mimi ni jambo la kushangaza sana, kwa maana au kama wananchi hatungetarajia mambo kama haya kuyatokea chini ya miaka miwili ya uongozi wa Kenya Kwanza. Maana watu walikuwa na matarajio mengi sana ya kwamba zile ahadi za wakati ya kampeni nini. So kisiasa watu walikuwa na matarajio na matumaini ya kwamba viongozi hawa watahakikisha ya kwamba wanaleta nchi pamoja, wanajaribu kuhusisha wale ambao hawakukubaliana na maoni yao na kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata yale ahadi na kuwapatia jukumu na mandhari ya kisiasa ambayo ingewawezesha kuhakikisha kwamba ile manifesto yao ambao waliyatoa wanayakamilisha na wanatimiza zile ahadi. Lakini hata ingawa sisi tupo hapa tushajikuta katika hii changamoto, na nishati wanasiasa pia kuangalia, kwa sababu kama unaona jinsi ambavyo hao viongozi au maseneta Tabitha Karanja na Karungo Thang'wa wa Kiambu, Methu wa Nyandarua wamesema kwamba kulikuwa na nafasi hapo awali ya kujaribu kuleta uwiano kati yao, baina ya hao viongozi wawili, Alafu tena kukawa wakati ambapo hiyo ilishindikana, tena kukawa na ile nafasi naibu wa rais alipewa ya kwamba ajiuzulu kwa hiari ili mambo mengine aendelee na maisha yake ya kibiashara nini. Ni tumesikia ambao venye ikinakiliwa hapo Seneta Methu akisema. Lakini sasa kile ambacho Wakenya yafaa jiulize, tulifikaje hapa wakati ambapo sasa tunajikuta katika mandhari ya kisiasa? Kwa sababu mshewa, wacha nikuambie kitu kimoja. Unajua hii mchakato pengine itaenda mpaka mwakani. Hapo mwakani bado kutakuwa kama hii mambo ya koti itaendelea, unajua itaenda mpaka mahakama ya upeo. So inamaanisha hii swala na siasa hii ya kubanduliwa kwa Rigathi ni kitu ambacho bado itaweka wananchi katika mandhari ya kisiasa mpaka hapo mwakani. Alafu unajua tena wakati swala hili litakuwa linatokota, itapata sasa kuna masuala mazito sana ya kiuchumi, ya kiusalama, ya maendeleo ambayo yatakuwa yamezuiliwa, wakawekewa zile mwanga ambayo hawataweza kuyashughulikia. So ni jambo ambalo nishati viongozi wetu wahakikishe ya kwamba tuyakamilishe katika muda ufaao, ili wananchi warudi katika ile hali ya utulivu, hali ya maendeleo. Kuna mambo mengi sana ambayo rais aliahidi, ambayo wananchi wanayatarajia. So mambo kama haya pengine inakuwaga ni tatizo sana, kwa sababu ikifika mwakani tena kuna masiasa mingi, umesikia sasa kuna mambo sasa. Masuala kama haya ni masuala ambayo yafaa wananchi wasiyatilie mzaha, tuyachunguze kwa kiumakini na tuangalie sheria zetu zinasema ipi wakati tunajikuta katika mambo kama haya.
Tutakuwa tunazungumzia swala la muda. Nafikiri siku 60 ni miezi miwili takriban hivi, na tuko karibu kumaliza mwaka. Kwa hivyo huenda iwapo itakuwa wanachukua hizo siku 60, labda mahakama ikawa inachukua muda kufanya uamuzi huo, tukajipata mahala anapopataja wakili. Lakini tuzungumzie taarifa nyingine ambayo tumeiona ya chama cha UDA kusema kwamba pia wao watamuondoa katika nafasi ya unaibu kwenye chama hicho. Tunajua kuna sheria za vyama na kuna sheria ambazo vyama zinafuata kulingana na nafasi wanazopeana. Hivi punde tu mwaka huu tuliona kubadilishwa kwa sheria ya chama cha UDA katika kuwa ile nafasi ya manaibu wawili ilikuwa imeonekana pia kuleta utata, na naibu rais nafikiri alikuwa ni miongoni mwa wakereketwa wakuu aliondolewa afisini Rigathi, akiwa anazungumzia nafasi hizo mbili na masuala mengine hayo yakawa yameafikiwa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mwelekeo wa chama cha UDA baada ya kuona naibu aliondolewa afisini Rigathi kuwa amejipata kwenye nafasi aliyoko sasa hivi
Mimi kwangu nikiangalia maono ya UDA, UDA ndio chama tawala, na kwa hivyo wako na vipengele na mambo yao ya kikatiba, katiba yao ya UDA. Rigathi hapa kung'atuliwa, hiyo sio hoja kubwa juu sasa yeye alileta uhasama na ni mnafiki sana kwa hizi mambo ya siasa. Uliona wakifanya ile walikuwa wanaita grassroots election. Uliona Nairobi akipinga Sakaja sana, akitumia ule MP wa Embakasi anaitwa Gakuya. Already walikuwa wametenganisha hiyo chama, hata Nairobi walikuwa wametenganisha, ilikuwa ni Rigathi versus President affair. Hiki ni chama na ndio basi iliyowapeleka mle State House.
afisini?
Yes. Kwa hivyo sasa yeye uhasama na yeye kutolewa hiyo, hata I think hata ni venye tu kidogo wamekaa, kuna hii maneno ya kotini, angekuwa aling'atuliwa zamani sana. Yes.
Njoki, tunaona masuala yote mwisho hurudi yakawa ya kisiasa. Chama cha UDA ndicho chama tawala kama alivyotaja Jimmy, na tunajua rais ana usemi mkubwa katika chama kile. Tunapoona chama kikichukua uamuzi kama huo, licha ya kwamba rais hajayazungumzia masuala haya kabisa, ameamua kuyapuuzilia mbali na kushughulikia na masuala mengine ya taifa, hii inatoa mtazamo gani kutoka kwa chama na pia kutoka kwa kiongozi wa taifa wakati chama kinatoa uamuzi kama huu?
Unajua wakati party leader anaapishwa anakuwa president vile ameshinda elections, mwendesho wa chama unapewa watu wawili, chairman na secretary general, na ndio maana kuna zile sheria za chama ya kwamba wafuate zile sheria wanapoendesha biashara ya hiyo chama.
Kwa hivyo hatuwezi kuexpect kwamba Rais Ruto aongee hapo. Hata akiongea na mimi pia nitamshangaa, kwa sababu sasa atakuwa anajiweka kazi mbili, bado aendeshe chama na bado aendeshe nchi. Kwa hivyo sidhani kama tutamsikia president akiongea. Ni kama vile tulimwona akiachia mambo ya parliament, wao ndio waliamua kumimpeach Rigathi. Alikuwa aidha angeongea kama president aseme mwachane na deputy wangu, lakini nayo parliament isimame iseme this is our, hii process ni yetu kama bunge. Sawa, deputy ni wako, lakini sisi kama representatives wa wananchi haturidhiki na vile anavyoendesha ofisi yake. So pale ndio unaona pia ilibidi anyamaze. Sasa basi tukirudi kwa mambo ya vile wanataka kumtoa kwa chama, ni sawa na ni haki Secretary General, maanake yeye ndio ameongea. Tusimwangalie yule mwenzake ambaye ameongea baada ya yeye. Tuangalie Secretary General amesema aje, maanake sasa kwa sasa hii Secretary General ndio sauti na tuseme sheria ya authority ya ile chama, na yeye ndio amesema kwamba kwa kuwa sasa Rigathi is no longer, sio mdogo wa president tena, hakuna haja kwamba tumweke ndiye mdogo wa mkubwa wa chama. Ile kiti inapewa yule ambaye ana deputize president, ambapo ni kweli unaweza ukamweka pale, lakini pia sasa turudi kwa lile jambo tulikuwa tunaongea kwamba hata akina Methu akasema kwamba kuna vile watu walikuwa wakijaribu kumshawishi Rigathi atoke hapo awali. Unaweza na tukasema ni kwa sababu ya ile karakta yake ya kwamba alikuwa anagongana gongana na watu, anavuruga protocol. So hata pale kwa chama lazima wawe wameangalia, wanashindwa. Huyu tukimweka hapa tayari amesplit chama. Tunaona kuna kina Methu, kuna kina Thang'wa, kuna kina Gacheri upande moja. Alafu upande huu mwingine kuna wale sasa tuseme wako na chini ya majority leader, ambapo ndivyo inavyotakikana kuwa. So tukiendelea kumweka hapa kwenye hii position ya deputy party leader, then I'm sure chama inaona kwamba tutaendelea kumpatia fursa ya kugawanya chama, kwa sababu bado wako kwenye mamlaka ndani ya ile chama. Na chama haiwezi kuwa strong na haiwezi kuendesha politics ya nchi ikiwa iko split. So sioni kama kuna makosa yoyote, na ukumbuke hii split iko serious. Ni kwamba kama vile mwenzangu hapa Jimmy ametaja, wakati wa party elections jina la Rigathi Gachagua lilikuwa likitokea saa yote kwamba oh, anaingilia anaingilia, hasa katika hii ya Nairobi. So nafikiri chama iko na haki ya kusema wacha tumuondoe huyu. Sidhani kama bwana Secretary General wa UDA amesema hivyo ati kwa sababu ako na vita na Rigathi the person. Hapana, ni ile principle ya kwamba tayari hii chama imegawanyika kwa sababu ya hii mgogoro ya hii impeachment. Tukiendelea kumweka hapa na tuendelee kumweka katika kiti cha cheo, ataendelea kuendesha hiyo mgawanyo.
Maoni yako wakili?
Maoni yangu nikianzia ni kwamba kuna msemi ambayo husema kwamba kimya kingi yaashiria idhini. Katika lugha ya Kimombo, silence denotes consent. Ukiangalia jinsi ambavyo rais alivyo kimya muda huu wote, bila hata katika mikutano ya hadhara, bila kuyaguzia masuala hili nzima, na ni mazito, huenda kwamba na imethibitika pale wazi ya kwamba walikuwa na mazungumzo, kwa maana inamaanisha ya kwamba aliyajua. Lakini mambo ya masuala ya chama, kila chama, nitakubaliana na dadangu hapa ya kwamba wakati ambapo viongozi wakuu wa chama tawala wanapotofautiana kwa masuala fulani, suala hilo kama chama ni tawala, kama chama cha UDA na Kenya Kwanza, familia nzima, itabidi ya kwamba pengine sasa hii maoni tofauti tofauti huenda ikasambaratisha chama, na chama ndicho chombo ambacho kinaleta uongozi. Hiyo ndio chombo ambacho kinatuweka katika uongozi na inatusaidia kutoa uongozi nchini. So Pengine mimi kile ambacho ningewakosoa kidogo ni kwa sababu ile ya haraka hawajajua. Unajua, kama bado tuko na ile nafasi ya mahakama, hatujui mahakama matokeo yake itakuwa ipi. Lakini sasa ukishasema huyu sasa sio naibu wa rais tena, sio naibu wa chama, mwenyekiti wa chama. Sasa kwa kiwango hicho pengine nitakuwa na maoni tofauti, maana kuwa haraka jinsi ambavyo hizi vitu zinavyoendeshwa pengine itaacha mtu akijiuliza maswali chungu nzima. Tuliona jinsi ambavyo shughuli nzima, mchakato mzima wa bunge ya kumbandua, jinsi ambavyo ilipelekwa haraka mno, na tuko na nafasi ya kisheria. So pengine hata jinsi ambavyo mawakili wake waliomba nafasi, tuache mpaka siku ya Jumanne ama Jumamosi tuangalie kama hii hali itakuwa vipi. Arudi hapa, bado walikuwa katika ile muda ufaao. So sijui ni kwa nini hiyo haraka na ile excitement, ukiangalia ile nyuso za watu, furaha nini pale, unajua hiyo ndio kitu ambacho kinaleta taswira. Sasa kwa sababu kwa wakati huu bado hii maneno hayajakamilika kirasmi, tena wameanza mchakato ya kumbandua. Nitakuwa ipi kama tu pengine tuseme mahakama iamue ya kwamba yale maneno ambayo yaliletwa hayafika kiwango ya kikatiba ya kubandua, arudi afisini. Sasa wakati hiyo mchakato ya kumuondoa kama naibu wa mwenye chama mumeshafanya. So tufuate ile mtaratibu na mipangilio ya kisheria. Kama tuko na muda, tuwe na muda hiyo ufahamu, tuhakikisha kwamba mambo yote yamekamilika, ndiposa tukienda katika hatua nyingine tusiwe na visingiti na mambo mingi ya kuyafanya shughuli hiyo nzima kukawa ni kama ni mzaha tu.
Nafasi ya naibu rais ni nafasi muhimu katika serikali, na ndiposa nafikiri kisheria pia ni nafasi ambayo haifai kuachwa pengo kwa muda mrefu. Siku 60 zinaweza kuonekana kidogo, lakini miezi miwili ni muda mrefu kwa taifa iwapo rais anahitaji mtu ambaye atakuwa anamsaidia katika majukumu ambayo anaendesha katika taifa. Tutarajie kwamba hii mchakato huu utakapochukua muda utaliweka taifa katika nafasi gani, ima kisiasa, vile vile kiuchumi na masuala mengine muhimu. Jim.
Mimi kwangu sioni kama ni muda, sio muda mrefu wala sio muda mdogo. After hizi ma election tunafanya, tumezoea sasa kwa miaka 10 tumekuwa tukienda Supreme Court. Hii kitu ya Gachagua ni kidogo juu system serikali inafanya kazi, kama ni budget, parliament, hakuna kitu anazuia kusimamisha. Ile kumbuka, inazuia president na kuform serikali ingine, na tunangoja inakuwaga almost same period of time. Kwa hivyo hii kitu kidogo sana hii, hata wakaenda 6, 2 months, 3 weeks, 1 week, ndio nataka kutofautiana na wakili. Hakuna haraka, ilikuwa ni hii kazi ifanyike, watu warudi kazi, mambo ya serikali na mienendo ya serikali, mipangilio ya serikali, juu tumeshindwa kufanya kazi na wewe hata kwa chama, mbona tukuweke? Tunakupatia 30 days, 60 days za nini? Sasa si haraka wala ni the inconsistency in the gentleman, yani huyu naibu wa rais ameshindwa kukaa na kila mtu, ameshindwa kukaa kwa chama, ameleta uhasama, ameleta kwa serikali pia inaonekana pia ni kama hawamtaki, amepiga idara ya ujasusi, amepiga NIS. Sasa mambo inakuwa hii kitu juu sio ni kama venye unakumbuka wakati mmoja Rais Kenyatta aliulizwa na wale wazungu maneno akasema hii ni non issue. Ni non issue at some point because hakuna kitu itasimama. Kitu na kitu tunahofia sana ni analeta uhasama. Hii ikikaa sana italeta uhasama ya ujamii na inaweza mwaga damu. So the faster you do it, the better for this country. Juu life has to go on. Unaelewa? Sio general election. General election tunangojeaga Supreme Court na tunakaa for a very long period of time. Lakini sasa hii ni naibu. Hii maneno ingine hii kuna wizara hiyo hakuna mahali anasimamisha cabinet kufanya kazi yake. Hakuna mahali anasimamisha any arm of government kufanya kazi. Ni ofisi tu yake iko vacant.
Njoki, maoni yako ni yapi? Kuna uharaka wa kuziba pengo hilo, na labda tukichukua muda japo huko katika kiwango cha sheria muda wa siku 60, iwapo hautakamilika mchakato huo kwa haraka, unaweza kuleta utofauti gani katika masuala ya taifa katika uendeshaji wa afisi ya naibu rais?
Kweli kuna hizo masiku ambazo zimepewa na sheria, lakini lazima tukumbuke kwamba unfortunately nchi hii ya Kenya siasa huchukua kipaumbele. Sasa wakati tunaendelea na hii mambo ya impeachment, wakati tunangojea deputy president akuwe signed in, sworn in, kuna vile nchi inakuwa imesimama. Hata saa hii ukaenda tuseme constituency, kaunti yangu ya Kirinyaga, useme tunataka sasa kuongelea mambo ya hii health mpya hii SHA, na uite mkutano, unaweza pata kwamba hiyo Ministry of Health wameenda huko na wanaita mkutano, watakaotokea ni wachache. Kwa sababu gani? Aidha watu watasema hiyo kwanza tunataka tusikie mambo ya Rigathi. So watakuwa kwenye maredio wakisikiza vipindi na wakiwa kwa TV wakiangalia vipindi kama hivi, wanataka kujua mambo ya Rigathi inaendaje. Kwanza leo ni siku ya koti, kunaendaje? So kuna mambo, kuna vile in a way itakuja interfere na bidii ya serikali kuendesha day to day programs. At the same time, ahadi zilizotolewa na hii chama ya UDA ama hii coalition yao ya KK, Kenya inaitwa nini?
Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza.
Yes.
Ahadi ni nyingi na muda ni mfupi, na kwa hivyo ikiwa hii jambo inaweza kumalizwa na kwa haraka tu, nchi iondokee mambo hayo, turegee sasa kwa kazi ya serikali na kusukuma projects na hizi manifesto ya UDA.
Fupi sana.
Mimi naona hiyo ndio jambo ambalo lingefaa. Ndiyo sheria imetupatia 70 days or 60 days, lakini hakuna haja kusukuma kitu hizo siku zote. Kumbuka pia kwa ground, na hii nafikiri ndio the most important thing, kwa ground kuna wananchi mwenye ataki impeachment, mwenye anataka impeachment. Kuna mwenye saa hii wako kwenye kikao mahali wanachambua veve na wanapigana, kwa sababu huyu anasema Rigathi bado ni DP, huyu mwingine anasema Rigathi sio DP. Kule mitaani kuna ugomvi ugomvi, hata kwa manyumba utapata mama anasema mimi bana sitaki, siwezi taka Rigathi aende, mzee anasema Rigathi mpaka aende. So right to the grassroots level ya hii nchi kuna migogoro, kwa sababu kuna yule amekubaliana na haya maneno, kuna so hatutaki hili jambo liendelee kwa muda, iende kuleta chuki kwa ground, eh? Na ujue pia hatutaki ifike mahali, na nitarudi kwa ile nini press conference ya former deputy president alivyotoka hospitali. Mimi kivyangu ninashuku yale maneno alipoyatoa, maneno ya kisiasa kwamba nilipoisoniwa nini nini, ilikuwa pia ni alikuwa anajaribu kuchochea Wakikuyu. Kivyangu, maoni yangu, alikuwa anajaribu kuchochea Wakikuyu wafanye nini, labda watoke barabarani, labda Mount Kenya kuwe na fujo. So tunavyoenda zidi kupatia huu mswada muda, ndio tunapatia mtu nafasi ya kwenda kuvuruga nchi, kuvuruga watu kwa ground. Tumetoka protests za post election, watu wakasalimiana, wakarudiana undugu. Haya, tukaenda protest za Gen Z. President Ruto akafanya bidii yake, akaingia mpaka Twitter kuongea na hawa vijana, haya yankwisha. Tena tupatiane muda kutokee tena mambo ya kijamii, nini, vita za kijamii. Nyeri wakasirike, kutokee vita kati ya Nyeri na Kirinyaga, kwa sababu Nyeri ndiko ametoka na amesema alikuwa poisoned, oh, mnataka kupoison mtu wetu. Vita itokee kati ya Nyeri na Kiambu. Kwa sababu gani? Majority leader ametoka Kiambu, yeye ndo anasukuma. Lazima tumalize hii mambo, imalizwe haraka, ndio kama nchi kila mtu aendelee na shughuli zake. Tuangalie, tuanze kuuliza serikali. Tuje kama ni show kama hizi, tunakuja hapa kugonga serikali tukiwauliza SHA ni nini, Adani kwa nini, hiyo contract ni nini.
Lakini hatutaweza kuwa na hiyo nafasi ikiwa politics ya impeachment inaendelea.
Naam, asante. Nitakuwa napata maoni ya wakili akiwa ni mwanasheria na anajua sheria na muda ambao sheria umepeana, na pia kwamba mahakama nayo inajua sheria vile vile, na masuala walioibua Jimmy na Njoki ni masuala ambayo mahakama pia itakuwa inazingatia wakati wa uamuzi, ama itakuwa inachukua muda ili kupeana uamuzi ambao utakuwa ni wa haki kwa waliowasilisha kesi na pia wale ambao wameshtakiwa katika mashtaka ambayo yamewasilishwa kwenye mahakama hiyo. Mtazamaji, napata pumziko fupi, nitakuwa narejea ndani ya muda usiokuwa mrefu kuendelea na mazungumzo haya, na kusihi usiende mbali.
Kila mtu anatamani pesa,